Wakati Tanzania kesho inaungana na nchi nyingine kuadhimisha kilele cha siku ya mazingira duniani, Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC limewataka wananchi kuhakikisha wanatunza mazingira, lakini pia wanapanda miti ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Wito huo umetolewa na meneja wa NEMC kanda mashariki kaskazini Arnold Mapinduzi wakati wa zoezi la usafi katika ufuko wa bahari ya Hindi eneo la Mbezi jijini Dar es Salaam, ambalo limeathirika na uchafu unaotupwa katika mito kuelekea baharini.
Lazima tutunze mazingira. Tusipotunza mazingira, tusipohifadhi mazingira, tunajihatarisha sisi wenyewe wa Tanzania, tunahatarisha afya zetu, na tunahatarisha uhai wetu. Na unapohatarisha afya, ina maana unahatarisha nguvu kazi ya taifa, nguvu kazi ya uzalishaji. Taifa linahitaji watu wenye afya bora, wenye nguvu, ili waweze kuzalisha na taifa lisonge mbele.
Afisa mazingira wilaya ya Kinondoni Mohamed Msangi amewataka wananchi kutotupa taka hatarishi baharini ambazo zimekuwa zikiathiri viumbe wa baharini, lakini pia husababisha madhara makubwa kwa afya ya binadamu.
Katika mwendelezo wa kuhakikisha kwamba maeneo yote yanakuwa safi, hususani sehemu hizi za fukwe ziwe safi, kwa maana kuwezesha utalii wetu wa ndani, hata watu wa ndani au nje wakipita kwenye fukwe zetu zinaonekana zina hali na mandhari nzuri ya kiusafi.
Kwa hiyo kwanza tunatunza kwa ajili yetu, lakini tunatunza kwa ajili ya watalii, lakini tunatunza kwa ajili ya viumbe hai ambavyo vipo hapa majini ambavyo vinatusaidia, tunasaidiana katika kuishi. Kwa hiyo tunataka kuhakikisha mfumo ekolojia bahari unaendelea kuhifadhiwa na kutunzwa kwa manufaa ya bahari, kwa manufaa yetu sisi na ya kizazi kijacho.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Kuelekea.
Let it go.